Amen, amen. Hakikisha umesalamia watu wawili watatu, alafu kae chini nikuletee mafundisho ya leo. Amen. Siku moja nitakuwa mwimbaji, nitaimba. Sasa sauti nimekaa watoto, sauti imeisha. Amen. So, itarudi tena. Hallelujah. Ibada hii tumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki wale wote wanaotufuatilia katika mtandao katika ibada zetu za siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya mwisho katika mwezi huu. So God bless you. Make sure kama uko hapa na unataka kushare na marafiki zako, enda pale share ibada yetu ili watu wengine wabarikiwe. Kama uko na simu, na kama uko na simu na ushare, Mungu atakunyang'anya hiyo simu ape watu wengine. So thank you Pastor Fred, anasema anatupata akiwa Uganda. May the Lord bless you Pastor Fred.
Amen.
Amen. Na wale wengine, kama unataka marafiki zako pia waunganike nasi katika ibada leo, share hiyo ibada, share nayo, share karibu mara 10, ndio unachangia kufanya uinjilisti kama vile mwalimu wa kwanza alivyohubiri. Hallelujah. Leo nimekuja na ujumbe ambao watu hawajawahi upenda katika maisha mwao. Hata mimi mwenyewe nimekuja na ujumbe ambao watu hawajawahi upenda katika maisha mwao. Na unasema kwamba the dangers of speaking carelessly. Dangers of speaking carelessly. Hatari ya kuongea ovyo ovyo. Na mimi nitakuja na maandiko inayozungumzia, sijatengeneza yangu. So dangers of speaking carelessly. Watu hawajaelewa kwamba words are powerful. That's why also God created the world through words. What? Mungu aliumba ulimwengu kwa neno. So words have power. That's why jichunge sana unavyoongea. Why? Yale maneno unayozungumza yako na nguvu. It has power. Mungu akasema, and we made his image, have power to build and to destroy. So words have power to build and to destroy. That's why it is dangerous to speak carelessly, because words has power to build or to destroy. Niko na vitabu, my main text scripture, niko na vitabu vitatu. Proverbs 18:21 and James 3:5, alafu Matthew 12:36. Ndio nianze kuzungumzia hatari, nataka hivyo vitabu tuisome some. Proverbs, James 3:5 to 10. Alafu tuanze na Proverbs chapter number 18 verse 21. Words are powerful, so it is dangerous to speak carelessly. Amen. Or to speak negative speech has destroyed many relationships and destinies.
Check.
Today we look what the Bible says about dangers of poorly or carelessly talking or speaking. Proverbs 18:21.
And the Bible says, what you say can mean life or death.
Yes. What you say can mean life or death.
Those who speak with care will be rewarded.
Those who speak with the care will be rewarded. Why? What do you say? According to Proverbs, what do you say can mean life or death? Inamaanisha the what we say, it has power.
Check.
Ako na nguvu, si ndio? Hiyo ni vitabu ambavyo nakupea tu andike, si vya mafundisho, hiyo ni ya introduction tu. Lakini nikianza danger number 1, hatari number 1, nitakupea vitabu. So James chapter number 3 verse 5. James 3:5 Tunaenda haraka kwa sababu ya muda, tuko nyuma ya masaa, wamekula muda wangu.
And the Bible says, it is the same with the tongue.
Yes. It is the same with the tongue.
It is a small part of the body,
It is a small part,
but it brags about great things.
but it brags about great things.
A big forest fire can be started with only a little flame.
A big forest fire can be started with only a little flame.
Flame.
Number 6.
Number 6, and the Bible says, and the tongue is like a fire.
A tongue is like a fire.
It is a whole world of evil among the parts of our bodies.
It is a whole world of evil among the parts of. Hata afadhali mkono mailinet, afadhali macho, afadhali kichwa, lakini ulimi ni chombo, ni chombo.
Our bodies, yes.
Si chombo, parts, sehemu.
Sehemu ama kiungo.
Hapa hakuna mwalimu, hata mwalimu wa Kiswahili hapa kanisani. Hii kazi isikuwe ya umaskini, hata mwalimu hapatikani. Tuombe walimu wakuje.
Kiungo.
Tusiwe tu sisi wa kupanda na wa kupanda watu wa kulima. Unajua kuhubiria wakulima peke yao ni ngumu. Watu wanaona chembe bolea, lakini mwalimu anaona mafundisho nini.
It's evil.
So Pastor Sam, tuchanganye wakulima, walimu, daktari, lecturer na wale wengine wenye mtataka kusema kama mimi nimeenda. Wao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. The tongue spreads its evil through the whole body.
Mstari wa 7, tunaenda haraka tu, ni utangulizi.
Verse 7 says, the people can tame every kind of wild animal, bird, reptile, and fish, and they have tamed them.
Amen. Mstari wa 8. Asie.
But no one can tame the tongue. It is wild and evil and full of deadly poison.
Deadly poison. 9. Nataka nikusomee somee nione ile ambayo naenda.
We use our tongue to praise our Lord and Father.
We use our tongues to praise our Lord and Father.
But then we curse people whom God made like himself.
But then we curse people whom God by made him like himself.
Himself, yes.
Number 10, ya mwisho.
Number 10, the Bible says, praises and curses come from the same mouth.
Praises and curses come from the same mouth.
My brothers and sisters, this should not happen.
This, it should not happen.
Happen.
Kitabu ya mwisho ya utangulizi, Matthew chapter number 12 verse 36 to 37. Matthew. Amen. Dangers of speaking carelessly or poorly.
And the Bible says, and I tell you that on the judgment day, people will be responsible for every careless thing they have said.
Hii neno nimezungumzia hapa.
Careless.
Hii. Careless. Kumbe yale ambayo nahubiri kwa Biblia. So, I tell you that on the judgment day, people will be responsible for every careless thing they have said. That's 7.
By 7, the Bible says, the words you have said will be used to judge you.
The word you have said, it will be used to judge you.
To judge you. Some of your words will prove you right, but some of your words will prove you guilty.
Dangers of speaking. Number 1. Hii ilikuwa ni introduction. So what has power? That's why God also uses word to create the world. Alisema na ikue kwa neno na ikakuwa. So have the words have power to build and to destroy with our tongues. Amen. So number 1, careless words can destroy life. Careless words can destroy life. So whatever you say can mean life or death. Those who speak with careless will be rewarded. A single word can start a war and heal a wound. A single word inaweza sababisha vita ama iponye. Hiyo ni ya kwanza. So once a word are released, they cannot be taken back. Kuna the moment unaongea tu mailnet watu wakigongana, yale maneno huwezi ukarudisha nyuma. Mpaka lazima yawe na matokeo. So it cannot be reversed back. Hii inatenda kazi. That's why maandiko yanasema, Mungu anasema kila neno unalolinena, iwe usiku iwe mchana, Mimi nitakuja kuhukumu yale maneno unayozungumza. Na maandiko yamesema yale maneno ndiyo itakuthibitisha kuwa wewe ni mkweli ama hapana. Watu wengine wanasema wewe umejiroka, lakini hakuna mtu amekuroka. Ni maneno unayozungumza. Tuweke kwa Kiswahili wa mama waone hiyo mstari. Najua kuna mtu anapenda kuongea, kama kabla hajaongea hawezi akalala akatulia. Chunga. Saa zingine tununue hata radio tuweke nyumbani. Kama mke wako anaongea sana, pandisha radio ndiye asiongee, kwa sababu atasababisha hatari kwa nyumba. Na kama mume wako anaongea sana, msimamishe, mwekee pattern ya volume, arudi chini huyu mume katika jina la Yesu Kristo. Asiongee tu. Okunda kanjire kungunya, angunya tapaka wako na lilo lyatira, winyo kakhola asikhola arie. Asingunya. Kama na mile memory ya kama ngunyo. Tusoma hapo.
Maandiko inasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Yes. Maandiko inasema hapa, yale maneno tunayosema, maandiko, point ya kwanza nimesema kwamba maneno ambayo unaongea ovyo ovyo yanaharibu maisha ya watu wengine. Na kando ya kuharibu maisha ya watu wengine, nawe pia inaleta uharibifu katika maishani mwako. So kabla haujaongea kitu chochote kitoke nje, lazima unaipima. Watu wasikwasike, watu wasihangaike, watu wasiharibiwe kwa sababu ya maneno yako. Maana yale maneno Mungu anayatumia tu kuhukumu kanisa na kuhukumu wewe. Ndio maana ndio ongee, wakati mwingine nyamaza. Wakati mwingine nyamaza. Lakini sisi Waluhya, ukienda kwa mtu ukisikia njaa ndiye akupea kule, pesa unafanya nini? Olomolo mundu okholanga okutakho omundu atakupea chakula kule na baada akupea ingine upepe. Basi moja nikwambie, kama mimi naweza kuja nikuambie yule mtu anakusema, na mimi niko na uhakika pia ninaambia wale watu maneno unawasema. Turudi Proverbs. So what? A single word can start a war, and also a single word can heal wounds. Ile neno moja tu kwa mdomo ule ule mmoja, si ati Mungu atatumia mtu mwingine. Wakati mwingine hata kama umekasirika, usikubali hii moyo inene maneno mabaya. Jizuie, jizuie, ambia moyo tulia. Ambia moyo tulia. Wamama wengine wakikwazika ama ndo wababa wengine wakikwazika, kama kwa mfano atibazamu wakikwazika, unahama kukula nyumbani wiki moja, ulia hoteli nulo tengo. Akobela maya akwasile, akukasirisha. Esinabesa mai numasandi endelee ulia hoteli paka ngokha kofuli. Ubona ngohola abundu liri maliwo yuke numaso khayukheta. Mundu bona wayukhira wekhale. Oli mai wa bana lyabele tena. Olumanya wangu asile nenya khucha nara chingo mupaka lakini nakana nono njawa nayukha busa. Ewe chasa. Ewe cha. Esi kulola kholo mwana khona mai khale. Nandi muteste. Na mule chingo mumbanga sakha khayira khupaka eseta. Lakini yena apanga ese khayira khwa khachata. No lanje ne mane manani hapana. Nijuka samunyu ni khala. Sasa mwana nijuka. Lakini yena apanga balise khayira khuna. Alifunga kumulianga hachata. Lakini khwala mane sembanga chingo ne ke khale. Ke khale. Naje ne manje wana sima je ba khefula khaicha. Ne yenjuka samunyu pole pole. Ayo tu pole pole tu. Tojata. Jina Bwana barikiwe. So maneno unayozungumza nataka andika hii. Once words are released, they cannot be taken back. Mama na visano, neno tu ukiongea mara moja mtu asikie. Hata ukikuja hapo utubu, hiyo maneno haiwezi ikatengenezwa, haiwezi. So kabla hujakuja hapa kuomba na kutubu, hakikisha usiongee hata kama moyo umekasirika, hata kama moyo unasikia uchungu, lakini pambana hiyo hali, nyamazisha moyo, isinene toke nje. Na hiyo ndio inaua Wakristo wengi. Mtu ni mzuri, lakini vile ambavyo anaongea, anaongea maneno ambayo Inamsulubisha yeye mwenyewe. Na Mungu anahukumu kwa maneno. Si hata utakufa ndio Mungu akuhukumu. Kuna baadhi ya watu wanahukumiwa hapa kwa maneno wanayozungumza. Mimi kuna pastor mwingine alikuwa ananiambia, na huyo pastor alikuwa ni ndugu yangu. So nilipoenda kwake, mimi sikuwa na TV. Sikuwa na TV. Sasa yeye ako na TV yake huko, na sasa TV ya wageni, watoto wamekaa pale wameweka katuni. Jina Bwana barikiwe. Sasa wakati anakuja kuniwekea kipindi ya watu wakubwa, watoto wanachukua remote wanaweka katuni. So mimi nikaona kujibishana watoto na vitu ni vyao. Bidi mimi nitulie tu, pia nikuwe mtoto niangalie nini? Katuni. Jina Bwana barikiwe. So nilipotoka naenda kanisani, nikamwelezea, akaambia watoto wamezoea pale na mimi nisingeweza kutoa watoto wewe uangalie na wewe unaenda na watoto ni wangu. Sasa wewe ukikuja kwangu fuata maneno yako kwangu. Na kama hutaki kukuja kuangalia katuni kaa nje. Kaniambia hivyo tu kwa gari kama unaenda ibada. Na mimi nikaona ameniambia mzuri. Jina Bwana barikiwe. Pastor Dan, mimi nikikuja kwako kama unasikiza mlembe na mimi sikizi mlembe, mimi sina ruhusa ya kwenda kutune hiyo radio nitoe mlembe nipeleke Mombo. Kwani hiyo ni yangu? Mtu anaamka tu anaenda kwa radio kwa kabati, na hiyo radio labda inakufa kufanga, umeiweka tu hapo, umeitikia tu, mara moja ikitingizwa inasima. Ona unapendusha pendusha. Ikisima utasemaje? Wewe ukikuja pale unatulia tu, enda na masharti ya huko. Kama wewe usikizi mlembe, toka nje. Enda kwako ngojea huko Mombo. Kaniambia tu hivyo. Kiwe. Na akaniambia mimi leo ningekuja niongelesha haya watoto maneno mabaya, wangenichukua baba ni mbaya hata kama wewe mgeni yuko. So mimi siwezi nikadefend mgeni na jamii yangu iharibike. Yale maneno naye yanena, wewe ukienda yatakuwa chukizo kwa hii familia. Heri wewe uende kuasike, lakini jamii yangu ibakie kuwa salama. So maneno naye yanena hayawezi yakarudisha nyuma tukatengeneza. Unatengeneza kabla haujaongea itoke. Mundi lero moko ke jinali aliongea, alinataka niongee nitoke, itakutoka. Itakutoka. Mulu kusoma nini? Number 2, andika ile tuko number 1, lakini hivi ni vipengele vinavyotia. A careless rumors about someone can destroy their marriage, jobs and ministry. Careless rumors. That's why you cannot be, they can't be reversed back. So inaleta tu uharibifu, inaua, inavunja. Mimi nitafanya mfano tu kwangu, mimi sitaki nifanye mfano kwa mtu mwingine kwa sababu utaona mimi nakuonea. A careless rumors about someone can destroy their marriage, jobs, ministry or relationship. Any relationship inafunjwa kwa yale mambo ambayo naongea ya upumbavu yasipokuwa na mwelekeo. Mwaka wa 2008 sijasahau. Nilikuwa naendesha pikipiki. Mimi nimekuwa driver wa pikipiki muda mrefu pale Kanduyi kwetu. Hata mpaka sasa niko na makastoma wananipigianga simu. Nafikiria niende niwabebe. So nilikuwa driver wa pikipiki hapo Kanduyi. Ya Mungu akakuja akanipea gari nikakuwa chairman wa stage. No, nimetoka mbali katika jina la Yesu Kristo. So siku moja nilikuwa na ndugu yangu wa baba mwingine alikuwa anazoea kuja kukaa nyumbani kwangu. Na walikuwa wanapika ndoa yangu vita. So hiyo asubuhi nimeondoka tu, nimeenda kazi yangu kama ya kawaida. Alikuja nyumbani akaambia mama, nimeona mume wako ni kama kuna msichana mwingine kando, sidhani kama atarudi. Jina Bwana libarikiwe. Naye mama hakungoja akuje nimuelezee kwa sababu ameniona. Jina Bwana libarikiwe. Walipomwambia, sio mama mnatoanga wapi tawa hii inaitwaje baking powder? Mnatoanga wapi baking powder? Ukisikia kitu unafura kama unataka kupasuka, kwa sababu hiyo ndio inafurisha mandazi.
So akakuwa na hiyo baking powder akafura. Hivyo nikakuja kutoka kazi, mimi nimepambana boda yangu, akakataa kunipea maji, kapasua pesa na akapasua mipira. Na ilikuwa wakati wa mwezi wa 12 huko maji kwetu tunanoa. Jina barikiwe. So akapika vile vitu, mimi nikaona hata sasa mimi ni kama huyu mtu ameruka kichwa, sasa mimi sioni kosa. Kumbe huyu shemeji yangu amekuja amemwambia maneno yasiyo ya ukweli. Sasa ndiye ajue ni ukweli, ameshaharibu vitu. Sufuria amepasua, nikamwambia sasa utapikia wapi? Sufuria amepasua, thermos amepasua, yani ako tayari aningoje tu, amefura, nikifika aniruke, aniue, aende. Yeye ndiye alikuwa ananingojea. Jina Bwana libarikiwe. So nilipofika akasema shemeji ametoka hapa na ameniambia hii na hii. Na mimi nikamwambia hiyo wakati nilikuwa nimebeba mteja nimeenda. So ile maneno yote ndio tunajua ya ukweli, anajua hii maneno ya uongo, amesha hivi vitu amefanya nini? Ameharibu. Ni mama sijimu, kuna wale wakitaka kwenda unangoa meko, napasua sufuria, na ukirudi utapikia wapi? Punguza jaspa irudi chini kidogo. Haleluya. Mimi ukifanya hivyo unangoa meko, unachukua sufuria, utakuja tu utanunua ndio kuja upike. Mimi sitanunua. Mimi sinunua. So karibu hiyo vitu. Kwa sana zungumza nini? Maneno ambayo ya uongo yakienea kwa wale watu ambao wanaongea ovyo ovyo, maelinet yanafunja. Sasa hakikisha Mungu asikutumie, Mungu akutumie kwa kusambaza maneno mazuri ya uinjilisti. Lakini shetani asikutumie ya kusambaza maneno yanayofunja na kuua mioyo ya watu kukosa tumaini. Unaonaje wakati watu wanapikana huko, uko nyumbani uko salama, na wewe ndio umewasha huko moto? Unaonaje hiyo? Mailili yani unaonaje hiyo ni mzuri? Wakati kwako amani imekosekana, wamekukonganisha, hiyo siku umepikana, hata mjapika chakula, huyu mtu ako nyumbani tu anakula. Kwa sababu alikuja akapata mke wako ni mjinga, akamuelezea mpaka mke wake akabeba chakula ya watoto akapeana kwa mshene. Na huyu mtu amefaulu kwa sababu akienda anaenda kula ameshiba na huko moto imewaka. So lazima tuelewe kwamba kuna watu ambao shetani anawatumia na Mungu amewangoja, kuna siku inakuja anaenda kuhukumu yale maneno unayosema. Hallelujah. So careless words can destroy life. Number 2, careless speech. No. Andika number 2. Number 2 iko hapa, nataka niende haraka. Kuna watu wanasema wamerokwa. Na hii ndio utaona. Speaking poorly, speaking carelessly reveal a corrupt heart. Corrupt heart, moyo ambao a corrupt heart. Moyo mchafu. People speak the thing that they are in heart. Ukiona mtu anaongea hivyo hivyo moyo wake anafanana. Dangers of speaking carelessly. Speaking poorly reveal a corrupt heart. Unaonyesha moyo wa mtu. Ukitaka kujua mama letu yeye anafanana nini, usimuone nguo, yale anayoongea. Luke chapter number 6 verse 45. It reveals a corrupt poor speech is reflect of an unrewarded and bitter heart, and heart. Luke 6:45. If you speak negatively all the times, it shows what you store in your heart. Na siku moja usikuja usungumuza hata uzuri wa mtu. Kila mara ukiona mtu unazungumza ubaya wake. Usikuja siku moja hata usungumuze uzuri wake. Kwa nini unazungumza ubaya wake? Kwa sababu ile unayozungumza ndio umeweka kwa moyo wako. Tusome hiyo, tusome.
The Bible says, good people bring good things out of the good
Good people brings good things out of
they stored in their hearts.
what they stored in their heart is what they bring it out. Usifikirie ukienda, mimi sina wallet kwa gari na haina pesa. Ningefanya mfano. Uwezi ukaweka vitu vibaya kwa store, kwa nyumba, na utarajie kutoa vitu vizuri Noah.
That's why Luka, huyo mwenye aliandika kitabu ya Luka, unajua alikuwa nani maile? Luka alikuwa nani? Daktari. Huyu mwenye anazungumza hayo maneno ni daktari Luka, mwenye aliandika kitabu. Anasema kwamba good people bring good things out of their good they stored in their hearts. Tuendelee.
But evil people bring evil things out of their
But evil people bring evil things out of their evil they stored in their heart.
hearts.
Usione mtu anazungumza, anakuja kukuambia maneno umfanye mzuri Mama Linet. Huyu mtu ameweka maneno mabaya kwa moyo wake. Kama ingelikuwa mzuri na azungumze uzuri. Ambia jirani yako, zungumza yale maneno ambayo umeyaweka moyoni mwako. Kama ni mazuri yaonekane kwa matunda, kama ni mabaya yaonekane kwa matunda. Wacha kujifanya mabaya na unaongea mazuri.
Amen.
Endelea Noah.
People speak the things that are in their heart.
People speak the things that they are in their hearts. Mimi sijawahi ona siku moja wakapika chai na ikafanyika uji kwa thermos. Basi hiyo ni miujiza yenye haijawahi fanyika. Wewe mbona unataka ifanyike, ufanyike chombo mzuri, lakini umeweka maneno mabaya kwa moyo? Na hatari ya kuongea ovyo ovyo inaonyesha huyu mtu moyo wake ni mchafu. Yale ambayo ameyaweka. Andika hiyo kwa hiyo kitu. Transformation starts with renewing your heart and mind. Mpaka moyo usafishwe na akili ndio ile mabadiliko yaonekane. That's why people speak their thing, evil things. What they are speaking, it is what they are stored in their heart. Ukiona mtu anaongea maneno maovu Noah, usimwambie ni hali ile ile maneno ameyaweka moyoni mwake. Mimi kama watu hawajanielewa, acha nikuibie siri. Na hii ni siri sijai sema, mama ndo ndiye anajua. Na mimi nataka nikwambie hapa leo. Hii teremsha keyboard iende chini, kwa sababu nataka niseme ukweli. Teremsha iende chini. Mimi siri yangu ni hii. Kama ukikuja kuniambia kitu kwa mtu fulani, nitakwambia sitasema, lakini nitafanya nini? Nitasema. Nitasema. Mimi nanyamaza tu, ongee tu, ongee. Mimi nitasema. Nitasema. Mimi nitasema. Na hiyo ndio hali yangu tu hivyo tu. Mimi nanyamaza tu, ongee, alikuambia huyu mtu ni mbaya. Naandika tu, yani ninakuambia upanue. Naandika tu. Nikipata ile mtu mimi nitamwambia. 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 Jamani barikiwe. Yale nayo yasema yako ndani mwangu, na nikiendelea kuyaweka haya maneno ya uovu ndani mwangu, nitaanza kuweka uovu na nitaanza kusema uovu. Utaona mimi sifanyi vitina, lakini kwa sababu ninaweka maneno ya uovu mabaya ndani mwangu, nitaanza kufanya vitina. Uliza mama, ndio saa zingine hata nyumbani ninakuanga mkali. Maana mimi ninakuanga mkali. Saa zingine nyinyi mnaona tu hapa mimi ni mchungaji, nimetulia. Nilikuwa natolea Noah ushuhuda leo hapo. Hapo nje. Nilikuwa natolea Noah hapo ushuhuda. Nitoe. Moyo imesema. Mimi nasema nafanya utu kwa mimi, sitaki nifanye kwa mtu. So siku moja tukiwa Eldoret tukakosana na mama kabisa. Sikuwa nimeokoka, sikuwa mchungaji. Lakini nilikuwa mcheza keyboard. Kumbe mcheza keyboard nao nitakana uokoke tu kabisa kabisa. No, kabisa kabisa no. Nilikuwa nacheza keyboard Eldoret kwa kanisa kubwa. Sikuwa mchungaji. Nilikuwa technician, nacheza vyombo kanisani. So siku moja tukakosana na mama. Akanipata kwa nilienda sijui tu kama nilienda kufanya nini. Akangoja nione nikirudi. Kumbe huyo mwenye alikuwa anauza kwa duka ni msichana mrembo ambaye mama Lady alikuwa anasema. So mimi nampea pesa mingi ndio at least akirudishia change nikae hapo nikimuona. Na uta change ndio nikae hapo nikimuona. Naye mama naye amengoja huyu mtu alienda kwa duka sitarudi.
Arudi. Neno la Mungu alikuwa ndani mwangu, Roho Mtakatifu hayuko. Alikuwa ni roho ya mtaka kila kitu. Sasa mbona nikae pale ningoje? Usiposhuhudia maneno ulifanya, uweze ukamshinda shetani. Shuhudia ukweli, kama ulikuwa unaiba shuhudia. So mama alipokuja na yeye akajijazia huyu ni mtu wangu. Na obvious wa mama yeye hataki kujua kanisani ama wapi. Anataka kunyonga yule mtu. Mimi nikamwambia tulie sasa tufike, kwa sababu tulikuwa na orphanage pale na nilikuwa nakaa huko, nimeajiriwa nakaa kwa orphanage. Nikamwambia nini nimekosa, lakini acha tumalizie nyumbani kwa sababu hapa ni town. Wacha twende tumalizie nyumbani. Tulipofika nyumbani tukamalizana vizuri tu. Kachukua kisu karibu, nikasema sasa hapa ninapofanya mzaha hii kisu itanitunga. Nilimpepa nikamweka chini na akakufa. Yeye hapa nikufa, watu wakakimbia, tukamwekea maji. Huyu alikufa maina sana. So tukatafuta maji, mimi nikaona tu nimeenda jela kwa sababu nimeua. Tukatafuta maji tukamwakia, baada ya karibu lisali moja na nusu akaamuka pole pole. Akaamuka pole pole. Wewe ni jeze tu hapo, ni jeze tu. Ni jeze tu, ni jeze tu. Wewe cheza tu. So aliamuka akaangalia kile watu na town, watu wakati watoto walikuwa wanapiga nduru, huyu amekufa, watu walikuja wakapiga keti. Yule ndugu yangu alikuwa ameniweka pale, akampigia simu akakuja, huyu ameua mama hapa. So akakuja, lakini nashukuru Mungu watu walipokuwa wamejaa na mama akafanya nini? Akaamuka. Hata sasa kama namchapa, lakini naogopa pale, basi mchape na nguvu sana. Kwa sababu mama lazima mchape ndiye alaanike. Sisemi simchapi, yeye nitakuwa natanganya Mungu. Nalainisha kidogo kidogo, kama amekosa bazamu nalainisha kidogo katika neno la Mungu. Si ya fimbo. Si ya fimbo na hapana, kwa neno la Mungu. Na akikuja ashuhudie mimi namchapa, atakuwa amedanganya. Katika jina la Yesu Kristo. Na neno tu analaanika. Kwa nini? Ile iliyotokea ilinipea uoga sana. Jina Bwana barikiwe. Na kuanzia pale nikasema Mungu akinifanya niwe mtumishi wake nitafanya kazi. Sikuwa nimeanza kuhubiri na Mungu akaanza kuniinua pole pole. Nikaokoka nikiwa Eldoret. Mungu akaanza kuniinua kutoka kwa kipo napika. Mahali naenda kanisani wananipea youth pastor. Mahali naenda wananipea kiongozi. Mahali naenda walifanya hivyo mpaka nikazoea hii madhabahu. Mimi nilianza kuhubiri maana nikiwa mdogo kabisa. Kabisa kabisa, hata watu walikuwa wanasema wewe, nilikuwa mdogo nikianza kuhubiri kwa kanisa. Jina Bwana barikiwe. Kwa nini nisema haya maneno? Kuna vitu ambavyo nimezungumza hapa. Ndio anze kubadilishwa katika roho, ndio anze kubadilika, lazima Mungu anataka moyo usafishwe na akili isafishwe. Akili ikisafishwa, basi Mungu ataanza kutumia. Na ndio Mungu aanze kutumia. Ukisoma katika Warumi, andiko utasomea nyumbani. Warumi 12:10 inazungumza unaepuka na maneno yasiyo na maana. Kwa sababu haya maneno unapoyaweka moyoni mwako yatasalisha matunda mabaya. Tusome hiyo. Warumi 12 mstari wa 2.
Love each other.
No, sio hapo. 12:2.
10, 12.
12:2. Yes, hapo.
Do not be shaped by this world.
Do not be shaped by this world.
Instead, be changed within by a new way of thinking.
Yes.
Then you'll be able to decide what God wants you for you.
Maandiko yamesema instead be changed within by new way of thinking.
Within a new thinking.
Then you will be able to be decide what God wants for you.
Decide wants for you. You will know what is good and pleasing to Him and what is perfect.
Kwa nini niseme hivi? Leo tunatanganya tu hapa mbele na vitu ambavyo tunafanya. Kwa nini nifanye hivi? Hakuna siku no utajiepusha kufanya vitina kama ndani mwako hiyo roho ya vitina haijaondoka. Utafanya tu. Utafanya. Ndio ona umekamilika, haya matunda mazuri yawe ndani mwako, ndio watu waone. Kuna watu wengine hata mimi sitembei nao kwa sababu atakuaibisha. Atakuaibisha. God bless you, Pastor Nelson.
From Mpondwe, Uganda. Watu wengine watawaipisha kwa sababu ndani mwao hata kama ameoka amefaa, lakini yale aliyoyaweka ndani haifanani na nje. Haifanani na nje. So mkienda mahali kuna story nilisikia huko mama akinieleza nikiwa mdogo. Hao walikuwa wameenda msichana na ukeni ukaendelea, hawakumaliza ukeni. Yaani wameenda msichana. So akasema kwa sababu ninyi ni mashemeji huko, waje mlale, wasio watakuja kesho mumalizie ukeni, alafu tuwajilie msichana muende nao. Unajua yeye alilala, alilala, alilala. Ikifika saa 7 ya usiku waliamuka, yule mwenye wamempeleka hayuko kwa malazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe ndani mwake hata kama alikuwa amevaa suti anaenda msichana, lakini ndani mwake kulikuwa na matunda ya uchawi. Walimshika kwa mlango ya mama yake, Mungu anaroka. Tuone kama asubuhi watakupea msichana. Tuone kama watakupea msichana. Hata kama umeleta ng'ombe 10 tutakurudishia. Sisi hatupeleki, tujui ng'ombe ya wachawi. So kufaa, tumefaa, tumeoka. Lakini yale maneno yanayotoka ndio yanaonyesha huyu mama anavyofanana. Usimwone ametulia, usimwone huyu mama ameng'ara, usione mavazi, lakini ngoja asungumuze yale maneno. Maandiko yalisema Luka, ilisema ilikuwa kitabu gani? Nilianza nayo.
Proverbs 18:21.
Proverbs kweli. Matthew 12 that 6, rudisha hapo sito. Nimezungumza ya mbili tu, nendamalizia pale. So poor speech is a reflection of an unclean heart. Pure, poor speeches.
And I tell you that on the day of 12,
Sio hapo. Sio hiyo, wacha nikupee kitabu yangu ndio hii hapa.
12:30.
Ilikuwa Luka, yeye mnanichanganisha tu.
Oh.
6:45, yes.
Okay. And the Bible says, Luke 6:45, good people bring good things out of the good they stored in their hearts. But evil people bring evil things out of the evil they stored in their hearts.
In their hearts.
People speak the things that are in their hearts.
People speak the thing that they are in their heart.
Their hearts.
So hata kama umevaa vizuri maina, umeweka wivu yako ni mzuri, unapendeza, leo hujaweka miwani, sijui ilipasuka. Tutakuwekea, tutakupea ingine. Jina Bwana libarikiwe. Yaani vile umevaa hivyo Pastor Dan, hiyo haijalishi, lakini kila ambacho kinajalisha, maandiko yanasema ni kila ambacho unatoa ndani ya moyo ukiongea. Hiyo ndio inajalisha, na tunaangalia huyu mama ni mzuri. Kuna watu sasa ni wakubwa wamekomaa, lakini yale ambayo anayatoa yanaonesha huyu mama anataka akunywe maziwa anyonye. Anyonye, huyu baba lazima anyonye. Wacha tupigie hao baba hata wakiwa wakubwa wananyonya hao baba. Tuwapigie makofi. Ni watu wakubwa wanaelewa hiyo tu katika jina la Yesu Kristo. Pigia baba makofi. No, wewe hujui yenye nasema. Noah anajifanya hajui.
Mimi pia ni baba, wanipigie makofi.
Jifanye tu, jifanye. Nataka mrudishe kunyonya kwa sababu nyinyi maneno mnayozungumza yanaonyesha mjakomaa. Hii kanisa tukomae, wale watu wanashuhudia kila mara wanaenda wanakuja kwa sababu unakutana na watu ambao mioyoni mwao hawana matunda mazuri. Lakini kama tungelikuwa na matunda mazuri, kanisa leo ingejaa mpaka nje. Kwa sababu wanapokuja unaona hawa watu si mavazi tu, lakini ndani mwao hawa watu neno limepanda ndani. So yale ambayo wanaongea, wanaongea neno la Mungu. Huyo mtu hawezi enda. Sasa kama mtu anakuja mgeni, anapomaliza ibada kwa nje, unamwambia na hapo utaweza. Hapo utaweza. Nione hata huyo mtu hata kama hujamwambia ataweza nini, lakini ataenda kufikiria, kwani hapa hao wanafanyanga nini? Hapo utaweza mama. Yaani wewe kwa sababu moyo wako umejaa maneno, hauwezi ukajizuia, unataka tu ipate isha hata kama wamesema wakeni waende kwa ofisi. Okenda kenda za umuli ndo mubolanyo. So jata oyo kila sa. Wale baba hapo utaweza. Moyo ya watu. Jina Bwana libarikiwe. Sio kama anazungumza na mtu. So lazima tutengeneze.
Niruhusu nisungumuze ya mwisho. Nimezungumza mbili, si ndio? Ya kwanza imekuwa wale ambao waliandika, ya kwanza imekuwa careless words can destroy life. Ya pili imekuwa yes, a corrupt, it reveal a corrupt heart. Mniruhusu niongeze ya pili, ya tatu. Na hii ni yako sasa mwenyewe, si ya watu. Careless speech damages your relationship with God. Bring damage between you and God. I tell you, on the third day of judgment, people will be responsible for every careless thing they have said. God hear and judge every word you say. So it breaks our relationship between God and us. Kuna watu wengine uhusiano na Mungu ulivunjika. Hata tukikuja hapa, hii kitabu tulisoma Mathayo 12 mstari wa 37. Tusome pale. Matthew 12:37. So you will give account. Kuna watu wanapenda kutumia jokes. Lakini waja jokes zetu sio za utakatifu. Kuna watu wengine wanatumia jokes mbaya. Matthew chapter number 12 verse 37. Tusome pale wale ambao wako na kipaza sauti.
And the Bible says, the word you have said will be used to judge you.
The word you have said, God will use it to judge you.
Some of your words will prove you right,
And it will prove that this man is right or is not right.
but some of your words will prove you guilty.
Tuonyesha wewe hata kama walikuwa kanisani. So nataka waongeze kwa hiyo waandika God hear and judge every word you say. He will judge every word you say. Kuna wengine unasema wanakuwa watakatifu mbele ya wachungaji, mbele ya ibada, mbele ya ushirika, lakini wakiwa peke yao ni kuruka. Sijui mama wa Cross Gospel hapa wanakuanga hivi nyumbani watakatifu ama ni hizi nguo za Jumapili tu? Ukianzia ukifika Monday unaweka yako. Jina Bwana barikiwe. Ikifika Monday unaweka nguo yako, sasa unajua hakuna Mkristo atakuja kunitembelea. Pasi yangu hataniona. Hata kuna baadhi ya watu sisi, mimi sijawahi ona mwanamke mwanamume akitembelea longi ya sikati ya mama. Ama waka anatembelea. Mbona nyinyi wanawake mnavaa nguo zetu? Adini ya kulala. Yaani kuna ya kuamuka. Adini ya kulala, adini ya baridi, yaani kuna ya joto. Mimi sasa nikisikia joto hapa, nikisikia joto, kwanza vaa skati miguu ipate baridi. Na nyinyi mbona ni ya baridi hadi ya kulala? Ni mjai jua ni mbaya? No, mke wako anavaa nguo ya kulala long. Sasa atatoa saa ngapi? Tuseme ukweli tu, mimi siogopi nikisema ukweli. Kwa sababu Mungu atani, yale maneno naye yasema, no, maandiko yamesema hayo maneno yatani proof. Yatani proof. Heri niseme ukweli na ninayazungumza yale yaliyo ndani mwangu. Mungu akisema mbona uliogopa? Mimi hata nikipata mama mkwe nitamhubiria ukweli wa maneno ya ndoa. Kama anatembea uchi afae, afunge keti katika jina la Yesu Kristo. Wameandika hiyo, God hear and judge every word you say. Andika hii, holiness is not just our action, but also in our speeches. Is our speech. Si tu matendo mazuri sasa upike watu. Unapata mama yeye ako apike watu, lakini kila ambacho anaongea ni kimaovu peke yake. So utakatifu si matendo mazuri tu, hata pia ni kuongea inachangia kuwa mtakatifu. It's not all about holiness. It is also about our speeches. So zingine ukitaka kujua mama letu yeye ameokoka sana, Enda usiku saa 6 na usimame kwa dirisha ya bedroom nyuma, usikie sauti yake kamili, hiyo picha yake kamili yeye ni nani. Enda utaona. Sasa tunakutana hapa, Yesu ni Bwana, Roho wa Mungu anatawala. Lakini enda tu saa 4, wanaume wengi sisi wachungaji hatugombaniki mjana wake usiku kama watoto wamelala. Enda tu simame kwa bedroom tu ya nyuma na usikie, utajijasia. Kumbe si matendo tu, hata ni kuongea pia inachangia katika uokovu. Inachangia sana. Haleluya. Kitabu ya mwisho inachangia sana sana sana. 1 Peter 3:10. Hiyo ni kitabu ya mwisho. Poor speech blocks blessings. It blocks. Mtu anavyoongea ovyo ovyo baraka zake zinafungwa. Si ati watu tumekuroka, lakini pia kuwa na kadri inavyoongea, chunguza maneno yako. So a person must do these things to enjoy life and have many happy days. Tusome mstari wa 10, 1 Peter 3:10.
And the Bible says, the scripture says, a person must do these things to enjoy life.
Yes. Must do things to enjoy. Why you are not enjoying life? You are carelessly talk.
Yes.
That's why you are not enjoying life.
The Bible says, the scripture says, a person must do these things to enjoy life and have many happy days. He must not say evil things and he must not tell lies.
Nani atanganyingi hapa inue mkono? Kwa sababu mimi najua hapa watu wanatanganya ni wengi. Kama hujawahi tanganya mimi, inua mkono. Mama inua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama hujawahi tanganya, inua mkono. Inua mkono kama wewe utanganyi. Hakuna mwenye anainua. Hakuna mwenye anainua. Maandiko yamesema and he must not tell lies.
Lies.
Nani atanganyingi? Hata mwingine mmekaa na kanisani lakini bado anakutanganya, na mmekaa na kiti moja. Anakutanganya hii nguo alinunua Nairobi, lakini hapa Malakisi tu. Hallelujah. So maneno nayoongea, kuna kitu ambacho nataka nikuzie. Ukitaka kujua hawa watu wenye wanazungumza maneno, they are always complaining. And also they are complaining always. Yaani wewe hakuna siku utakuja tu hapa pasipo kukulalamika. Maneno imesema a person must do these things to live a happy life. Number one. Number one.
He must not say evil things.
He must not say evil things. Number two, he must not tell lies.
Say lies.
To enjoy life, lazima avoid yale maneno mawili. Utakuja hapa tupige maombi, lakini moyo wako tu vile ilivyo haitingizwi. Acha nifanye mfano mmoja, kwa sababu tena hatukuwa tumeokoka. Yule shemeji tena kwa sababu alikuwa rafiki ya mama sana. Shemeji kwa ndugu ya shemeji yangu kwa baba mwingine. So siku moja akasema, akakuja, unajua wale watu, yule mtu anaendesha boda na hajaokoka ni mbaya. Mwenye anaendesha hii boda boda ya pikipiki na hajaokoka ni mbaya. Lakini mwenye ameokoka tena ni mzuri. Na kuna wale hata hawajaokoka lakini anajituma kwa sababu ya jamii yake, afanye mabaya. So siku moja huyo akakuja akamwambia, enda uchukue hiyo dawa, sijui walitaka kuweke kwa maji ni yake, ndio at least nitulie kidogo. Sasa alikuwa mbaya. Kaenda akachuna ile madawa akampea, akasikoje sasa sijui hapa hajaniambia kwa sababu si rahisi. So akamwambia akikuja huyu sio mwekee kwa maji aoke ndio hata sumbua sana. Ni mama msifuatenge maneno ya watu. Ayo mama si viumbe vitaifu, lakini wewe mwenyewe unajiita mtaifu.
So wakati mimi nilikuja hiyo siku sikunywa chai nyumbani, lakini kasikia wacha ninunue mkate niende kunywa chai nyumbani ndio niende. Na tulikuwa na mkomo, magari hayakuwa, so tulikuwa tunabeba watu kutoka Kando naenda Webuye, tunaenda mpaka Malaba. So saa 2 tu mimi nimefikisha shilingi 5,000. Kwa sababu mimi pikipiki nilikuwa nalipa shilingi 800 ya kwanza. So nilipokuja naona na huyu anatembea, anaenda huko anarudi. Kitu kaniambia hapa kuna kitu. Jina Bwana libarikiwe. Kiti kaniambia hapa kuna kitu. Naona huyu shemeji anakuja anasimama kwa njia anarudi kwake. Hatulii, huyu naye hatulii. So kiti kaniambia ndio nilise mawazo, nikiangalia pesa niko nayo, pesa mtosi niko nayo, kaniambia waja niende nilale. Jina Bwana libarikiwe. So kwenda kulala nasikia matawi ya mwarobaini kwa kitanda. Najua matawi ya mwarobaini. Nasikia kwa kitanda. Kiti kaniambia nibebe mattress, nipata matawi kamfuko kadogo kamejaza dawa ameweka pale matawi ya mwarobaini. Kwani mwarobaini ni dawa siku hizi? Hivyo tu. Kamuita kuja chukua vitu vyako vijafanya kazi. Na akaanza kusema shemeji anipea nikuje nifanye. Sasa ulikuwa una test. Jina Bwana libarikiwe. Hapo hatukuwa tunaenda kanisa. Kwa nini sema haya maneno? Waja onekana ulivyo na Mungu naye akuone jinsi ulivyo. Wanadamu wasikuone wewe uko sawa. Lakini Mungu anapokuona kuna vitu ambavyo unahitaji kuacha ili Mungu akutendee. Watu hawafurahii maisha mazuri kwa sababu wamekataa na maneno mawili ambayo nazungumzia katika Petro wa kwanza 3 mstari wa 10. Leo nimeuliza nani hadanganyi, hakuna mtu ameinua mkono. Na umekaa hapo unataka Mungu akubariki. Yaani Mungu anabariki waongo. Sasa wanaume wakienda kwa choo hawatoki. Si hata unaenda kujisaidia, unaenda kuhesabu pesa. So hesabu tu pesa mkiwa na mke wako. Kwani yeye ni nani? Ndio ujifiche huku ndio hesabu. Wewe kama uko hapa na mke wako ndio unajua pini yake ya M-Pesa, simama. Kama uko hapa na mume wako ndio unajua pini yake ya M-Pesa, sio mwambie wewe, sio mwambie, simama. Simama. No, wewe unafurahi kwa sababu mama hayuko. Simama wewe. Hakuna. Wewe unajua umeambiwa. Sawa. Jamani barikiwe. Hii inaonyesha kwamba mnaonekana mtu tu hivi, lakini ndani mwake kuna siri fulani haiwezi akakwambia. Sasa jinsi unavyomuelewa si jinsi alivyo ndani, kuna vile anakaa. Na hii inafanya Mungu hawezi akatubariki na funga njia, kwa sababu poor speech blocks blessings. Sasa unataka Mungu analia, Mungu bariki ndoa yangu, Mungu bariki ndoa, na Mungu anaona wewe ukibarikiwa unaficha mke wako vitu. Sasa Mungu atakubariki kweli? Hata kuna watu wengine wamenunua mashamba, wamenunua ng'ombe, wameficha mume hajui. Mama yemakulanga chikhafu mwekekha nomusecha samanyile ta. Oba olishite kwano chorere, sokirere wasetakali. Mwekekhanga mama bano ate wabwe bakotesha mikunda balima, barume wabwe chisene oli sana yanana. Barume balime wabwe. Ne oli sana so balime, yani oso manyile ta. Mara bali muivimba naye lirungeti, huyu unajifunika blanketi na muwache hata kuchinja. Na yeye ndiye anafanya jamii nyingi inapitia mateso. Ayawaja tusimame, tuanze kampeni kanisani, tusimame katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama nazungumza ukweli. Jinsi ulivyo wacha ujulikane tu kutoka ndani. Haya maneno maandiko yanasema to enjoy life you must do vitu viwili. Ya kwanza usiongee uongo, na ya pili usiongee maovu. Unajizuia.
Kwani mimi nikiona Mama Lady wewe umekosa, ni nani atanipea ruhusa niambie Pastor Dan? Ni kazi yangu. Pambana mzigo wake. Sasa mimi Pastor mkikosa mimi nipiga tu transport nikuje niambie Mama Evelyn. Sasa hapo nitakuwa nimesaidia ama nimewasha moto? Hiyo ulimi imewasha moto. Kwa sababu mimi nikiambia Pastor Sam ataamini, ataamini sana. Akifika nyumbani hakuna cha kuuliza, wewe kuja hapa, kuja kwanza. Ulikuwa wapi? Hivyo tu. Umeshinda wapi? Mbona hii thing, eh? Kwa sababu ameambiwa na mtu ambaye anaamini. Anamwamini. Heri nikuombee hiyo hali Mungu aiondoe. Na wewe unaenda kusema kwa sababu wewe unafanana hivyo, si lazima uende useme ndani mwako kuna matunda ya uovu. Si matunda mazuri, na ndio maana Mungu atubariki. Ambia jirani yako maneno ya mwenzako hajia Mungu ashughulike naye. Na wewe kama ni Mungu anza kushughulika naye. So you must declare with your mouth that you shall not be used for destruction. Ambia mdomo wako usitumike kwa uharibifu. Nataka kukuza ile mdomo. Sema my mouth, you shall not be used not for destruction. Ambia hiyo mdomo yako wewe, ambia mdomo iseme maneno yaliyo ndani ya moyo, ama uifunge. Kuna watu wengine tununue super glue tufunge hiyo midomo ndio wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nataka uinue sauti umwambie Mungu, nafunga mdomo wangu kwa maneno ya uharibifu, kwa maneno mabaya. Nafunga mdomo wangu kwa maneno yasiyo na maana. Nafunga mdomo wangu kwa maneno ya kuchangia vita. Nafunga kinywa changu kwa maneno mabaya. Nafunga kinywa changu kuongea maneno ovyo ovyo ya kuvunja watu mioyo na kukosa visirani katika maisha ya watu. Nafunga kinywa changu. Nataka watu waombe, waambie Bwana, ninafunga. I close my mouth, not for use for destructions. Nataka umwambie Bwana, it will not be used for destruction. It will not for used. Let my mouth be used for edification, not to detract, not to destructions. I reject every negative word spoken against my life. I reject every negativity. Father, cleanse my heart so that may my words be pure. Father, Lord, cleanse my heart so that my words be pure. Holy Spirit, help me to control my tongue. Lord, forgive me for every careless word I have spoken against your people. Every careless word that I have spoken against people. Father, Lord, forgive me. I declare that my mouth shall not be used for destruction. Let my mouth be used for good. Thank you, Father. Nataka umwambie Bwana, nisamehe kwa kuongea ovyo ovyo maana ambayo nimeongea. Lord, forgive me for every careless word I have spoken. The Holy Spirit of God, help me control my tongue. Help me to control my tongue. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie jinsi ulimi wako unavyozungumza. Hii maneno si ati watakuombea waje. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie ile ulimi usiongeongee tu. Akusaidie vile matendo unayetaka kufanya ujizuie. Ambia Bwana, oh Holy Spirit of God, help me control my tongue, control my tongue, control my mouth. Thank you, Father. Thank you, Lord. Your words matter. The mouth is not just tool for communication. It is a weapon for good or evil. If you do not control your words, your words will be control your life. Speak life, speak truth, and speak with grace. If you do not control it, your mouth, your words will control your life. Hallelujah. So confess, repent for past careless words. Repent for what you have been doing. Let your word build others. Amen. Thank you, Jesus. Fill your heart with the word of God. And from today, let your words build others, not to destroy, not to bring destruction.
is to build other people. So we must confess. Hallelujah. So your words matters a lot. The mouth is not just a tool of communication. It is a weapon for good or evil. If you do not control your words, your words will control your life. So you must speak life, speak truth, and speak with the grace of God. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nataka tufungue macho. Chukua kalamu nikuambie hii vitabu andike. Mimi nataka nikae chini. How to avoid careless speaking or careless talk. Chukua kalamu. Number 1, James 1:19. Number 2, naenda haraka. Andika hiyo. How to avoid careless speaking or careless talk. Jinsi ya kuepuka kuongea ovyo ovyo na maneno ambayo yanajaa uovu. That's why I have been speaking dangers or speaking carelessly. So number 1, before you speak, you must charge yourself. James 1:19. Number 2, pray for wisdom and self-control. Psalms 141:3. Andika. How to avoid careless speaking. Number 3, fill your heart with the word of God. Colossians 3:16. Number 4, let your word build others. If you encourage others, kuwa mtu ambaye anatia watu moyo. Ephesians 4:29. How to avoid careless talk, poorly speaking. Because your word, your mouth is a weapon of good and evil. Now, the last one, confess, repent for the past careless words. Yale ambayo umeongea. 1 John 1:9. Nimepea vitabu vitano. Enda nyumbani uvisome hii wiki, utaletea matokeo. Vinazungumzia how to avoid careless speaking. Tusiongee ovyo ovyo. Tusiongee tu ovyo ovyo. Kama tumemaliza na mnasimama naomba. So instead of gossiping, choose to pray. Wakati Pastor Dan umesikia huyu mtu ameenda njia mbaya ama amefanya kitu mbaya. So instead of gossiping, muombe, choose to pray or to comfort in love. Muendee, muongeleshe katika upendo. Sasa nikizungumza maneno ya mtu mwingine, mimi inanisaidia nini? Heri nimuombee. Heri muendee katika upendo. That's why naambia kinywa changu kitumike katika fitina, kitumike katika hali nzuri. Kama tumemaliza kuandika, nasimama. Kuna watu wengine hawajui gossiping is a sin. Sio kama anazungumza ukweli. Gossip is a sin. Gossip kwa Kiswahili ni uvitini. Uvitini ni dhambi. Kwa nini? It is divide. Divide inatengana, inatenganisha. And also it multiplies pain. Hallelujah. That's why tuinue mikono niombe. Proverbs 6:16 to 19. Alafu naomba. Tusimame tuombe. Gossip is a sin. That's why it divide, multiply pain. So speaking poorly about others, about others, about others, behind their backs, it is blessed God. Yani Mungu apendezi nayo. Kama mimi nimekosa mailnet, waje kuambia mtu mwingine. Ningoje tu niambie pastor hapa ameenda vibaya. Jirani barikiwe. Mimi nikikosa waje kwenda kuambia mama, kama mimi nimekosa ni face mimi. Kwa sababu ukiambia mama wewe una vitini. Kwa sababu yale maneno it multiply pains. Inaongeza machungu. Proverbs 6:16. Tusome pale.
The Bible says, there are 6 things the Lord hates.
Yeah. There are 6 things the Lord hates.
There are 7 things he cannot stand.
And there are 7 things he cannot stand. Number 17.
A proud look, a lying tongue,
A proud look. A lying, ulimi unao danganya.
danganya,
Mungu hapendi. Naomba kwa kupile simu oli hata sema ndaba nendo kundi awasi. Ni kama nano, malali anano, kama nano. Alikuwa nani abebe mkono nimwambie? Alikuwa nani? Alikuwa wewe? Na wewe mbona unakuonyesha? Wao ni wameinua. Nilikuwa na mwingine ako kwangu hapa amesimama, alafu anasema, "Alo, niko Bungoma." Niko naye nasimama na yeye. Mimi nikanyamaza tu na natengeneza ujumbe. Tulikuwa na yeye pia anaaka hapa kwa sababu alikuwa ni mshirika. Na aka hapa. Aka hapa tu hapa ndani. Useme tu ukweli hata kama unatanganya yule mtu ama ujifiche. Watu wanasema simu ni mbaya lakini wewe ndiye mbaya. Sisi watumiaji ndio wabaya. Wewe mwenyewe umeenda hii simu umedownload video mbaya za watu wako uchi, ati simu inaharibu watu. Na wewe ndio unaharibu simu. Sasa una time watu wako unaenda kwa pafu pale unajificha unaanza kuangalia picha pole pole na unashiba. Sasa simu ni nini mbaya? Na huyu mtu ameoa. Si uende uambie mke wako tu asimame uchi muangalie wiki moja utosheke ndio uweke vitu kwa simu mbaya. Na wataki kwa sababu sijui ni kama nyinyi labda muoki. Simuoshe mwili ng'are ndio mshetani asiingie. Mstari wa 8. So a proud look, rudisha nyuma.
Wewe unaenda pia.
Proud look, hiyo ni tukisemaje kwa Kiswahili? A proud look. Majivuno.
Yes.
Hivi vitu mvishikilie. Namba na
Hands that kill innocent people.
hands that kill innocent people.
That kills people.
Kuna mtu tu hajakosa lakini anakuwekea. Na hao mtu mwenye anafanya fitina, hakikisha kitu unayosema ni ukweli ndio uende usemane huko. Kama sio ukweli, wewe unaua mtu ambaye hana hatia, utalipia gharama. That's why mimi ukiniambia maisha ovyo nikifika hapo niambie, mimi nasimama tu, lakini nikipata Pastor Dan mimi nitamwambia. Najua nilikuwa na maisha ovyo aliongea hii na hii. Na wakipingana mimi tunamuita. Tunamuita akuje na mimi nitasema vile uniambia. Kwa sababu mimi sitaki nifanye nini? Niwe mikono ambayo inaua watu ambao wako innocent.
Innocent.
Huh?
A mind that thinks up evil plans.
A mind that thinks up evil plans.
Plans.
Kuna watu wanafikiria watu mabaya. Mungu anachukia. Kwa ukitaka hii kitambaa ya mai root, wacha kufikiria vibaya kwa hiyo kitambaa. Ukifikiria vibaya wewe ni muuaji tu. So wewe mwambie hii mama ulipataje akupe njia kwa moyo wa upendo. Ama muombe tu. Hivi vitu vishike na ujumbe wote Mungu anapoleta hapa anataka atengeneze wabarikiwe.
Feet that are quick to do evil.
Feet that are quick, yani miguu iliyo nyepesi kukimbilia uovu ama maovu.
Quick to do evil. Maovu. Yes. Maovu.
Babalamanga bali mbo yakholeri. Omundu khekhalanga mulyango ta bali mbo yakholeri. Hata afadhali pusi kubera pusi sechichanga ataita eyukhila sawa. So pusi yako mabikira wekhala sawa na. Nayo. Nakalo nende pusi kenda kenda ama wezwa Mungu omwomo so lumulaita. E pusi yo ne je ibo jirani wa. Iwoni omubi. Iwoni omubi sikesa owikhala ota. Pusi ibone mundu kamba lakini kumulianga funga hole ndiye. Itaenda. Tuendelee.
A witness who lies and someone who's
A witness who lies. Yani mashahidi wa uongo.
yes.
Olomo ulimanya no bele. Olomo solo manya no bele. Bale mwalimu wa Sunday sina khechanga ta. Ulika kwasika. Olomo wa full stop ne koma. So endelea to bolo mundu aelewe ta. Ulika kolari. Ulika kwasika. Ulika kwasika. Yani raisa full stop na wimon. So ile solo kwela kama nyata kasaba. Olisina alomela khosali eneli. Senase nabakala masende ndiye mumata. Na wale jimu mekorokoro. Na wale korokoro wekure. Nabakala masende ndiye mumata. Na wale korokoro wekure. Ingine.
And someone who starts arguments among families.
And someone who start arguments among families.
Families.
Yule mtu anayesababisha jamii, familia ianze kufanya kusosana.
Onyola tanga onyola sefu khale bula inene mai ngana wicha sana ngana wamai nizi kumulembe kuta. Wapo ambisha umulimu. Huku bwana, si ndio? Kuna watu wengine wakikuja nyumbani kwako maine, usiamuke tu muache na mume wako. Hata unakaa tu hapo uchunguze kidogo, usiamuke maevali. Ohenyo kagazatanga na wenyo kazori, ahape mpasa leo quality nyu. Eofuko na kuri. Ane kuri. No olirewa ana hole kure. Yo maisa mula anda sende khenye tane kure. Twapa ijakula. Mwa kamali. Kuna maneno wamemwambia yanachuma, yanauma ndani. Yanauma. Sasa kuna Mungu anachukia hawa watu. Hiyo kitabu cha Proverbs nimekubariki katika jina la Yesu Kristo. Enda nyumbani uisome. Uisome hiyo, ipitie yote. Amen. Nataka tuinue mikono tuombe sasa. Siongezi ingine. Na kama mnataka sana tutengeneze kongamano. Na leo nashukuru kwa sababu ibada ya tarehe 6 wamesema itakuwa ya wamama. Wamama mjipange. Na kama hivi vitu viko ndani mwenu, hamtahubiri. Aya, ibada ya tarehe 20 mwezi wa 7 itakuwa ya vijana. Vijana wajipange. Na ya wazee tutawaja vijana watupange ya wazee. Mzakanza upange ibada ya wazee. Sisi pia tunataka tukae chini mnyie mbariki mioyo yetu. Onolo mazo inoke verisi ati bulinyana kairo wacha. Tukae chini pia wewe ukuje hapo uhubiri. Tuone kama utahubiri Jumapili mbili ujumbe unaenda vizuri tuone. Hii mambo ya kuhubiri hapo unakaa chini unapiga hesabu leo utasema nini?